Shura ndani ya shura, maana yake ndio hii hapa. Mwananchi huyo hapo ameamua kuja kutibua tibua. Sijui kama ameungana nao ama amekuja kwa beza. Kaka uko poa?
Kama kawaida.
Kabisa.
Mambo mazuri kabisa.
Umekula uzi wako wa Tanzania, umekula uzi wa Young Africans. Leo kuna mechi ya Simba dhidi ya Al Masry. Vipi hapo?
Kama kawaida ukiniangalia nimepiga uzi wa mwananchi, lakini nina skafu yenye rangi halisi ya Tanzania. Kwa maana ya kwamba tunasema leo Tanzania kwanza. Mnyama akishinda, Tanzania imeshinda, Tanzania imefuzu. Kwa hiyo sisi tunataka cha kwanza uzalendo. Of course ndani ya wiki hii nimekaa nimepima faida na hasara, nikaona faida ya Simba kufuzu ni kubwa kuliko hasara. Kiangalia hapa tuna uwanja wa Benjamin Mkapa, ili uwe hai manake mechi lazima zipigwe. Serikali itapata vati kupitia mechi za kimataifa. Pia mama ntilie wanauza vyakula hapa, online media wanataka content. Kwa hiyo Simba lazima afuzu imradi mambo mengine yaendelee. Of course akifuzu sisi kama wananchi masimango atakuwepo. Lazima kejeli zitakuwepo, lakini kwa vile sisi ni wakubwa tutaabsorb hizo kejeli zote, ila leo tunasema kwa Mkapa atoke mtu, nchi lazima ifurahi.
Umekubali kuungana nao?
Leo nipo pamoja na wana Simba. Na kama nilivyosema hili ni jambo la kizalendo. Ukiniangalia mimi ni Mtanzania, tena ni citizen by birth, yani nimezaliwa hapa hapa, sio kwa usajili. Kwa hiyo cha kwanza naitakia heri nchi yangu. Ukiangalia nchi kama Misri tayari jana wameshafanikiwa timu zao mbili zimefuzu. Basi na sisi angalau Tanzania ibaki moja kwenye michuano hii ya kimataifa ili kusudi kuendeleza ile kuitangaza nembo ya nchi. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunasema, baadhi yetu tunasema kwa Mkapa atoke mtu na Simba ashinde.
Simba wamewazidi wapi nyinyi watu wa Yanga?
Amna, hatuwezi kusema Simba ametuzidi wapi Kwa sababu sisi mwishoni wa mashindano haya tutamuuliza mnyama amerudi na nini?
Sema ukweli kaka.
Umerudi na medali? Simba akifuzu leo bado hajapata medali.
Anataka arudi na kombe.
Sisi tutamwambia hivi, wewe umerudi na nini? Kwa hiyo sisi tunasema bado Simba ana kitu cha kufanya. Mwaka juzi tu mwananchi aliingia fainali kwenda kutolewa na bao la ugenini. Kwa hiyo sisi tunasema mnyama akifuzu hapa nchi itakuwa imepata manufaa, lakini bado tutamuuliza umerudi na nini kwenye
Mnyama akifuzu nchi imepata manufaa, wananchi wamepata makasiriko.
Wananchi sisi yani kama nchi hapa tunazungumzia kama nchi. Unajua ukizungumzia Yanga, ukizungumzia na Simba ni watani wa jadi, lakini sio maadui. Kama nchi tunasema mnyama afuzu ili tuendelee kupata fursa mbalimbali za kitaifa.
Sio kwamba unaumia ndani kwa ndani kaka.
Amna, leo niko free na ndio maana ukiangalia nimetenga muda wangu nimekuja, lakini pia nina tiketi na isupporti financially klabu ya mnyama. Kwa hiyo leo nimeuvua ule uyanga ule ambao tunasema yani leo niko na mtizamo chanya. Mnyama afuzu, nchi ifurahi.
Sio mechi imeisha kaka, unakuja nilisema mimi, alafu unatukimbia unatugeuka.
Mechi kisha ngapi ngapi? 3-0.
Mnyama katoka sasa.
Katoka.
Unaanza kuonyesha makucha yako hadharani.
Football kwa sababu Yanga alikuja hapa kutafuta bao moja tu dhidi ya MC Alger ilishindikana. Kwa hiyo kama mnyama atashindwa kufuzu basi ni football.
Lakini mnyama unamwamini 100% kwenye haya mambo ya kimataifa, ana dunia yake.
Yuko vizuri, ukiangalia history inambeba, uwanja wa Taifa unambeba, ameshatengeneza fear factor ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunasema mnyama yuko vizuri. Ila mpira pia sometime una matokeo yake ya kikatili. Kwa hiyo mimi ni wasii mashabiki wa Simba na mashabiki ambao watakaokuja leo Benjamin Mkapa kudumisha amani. Mpira ukitokea umepata sare, ukitokea umefuzu, ukitokea umeshinda, basi no problem. Yeah.
Mchezaji gani ambao unasema huyu anakwenda kuibeba Simba leo?
Of course nikiangalia Al Masry leo watakuja defensive zaidi, kuna wachezaji watawamark zaidi, Mpanzu, mchezaji kama Kibu. Leo namuona beki mbili wa Simba Shomari Kapombe na beki tatu wa Simba Mohamed Hussein Shabalala wakienda kuamua mchezo, aidha kwa kutoa assist, kusababisha penati ama kufunga. Manake wao watapata mianya zaidi kuliko wachezaji ambao ni hatari. Watakuwa marked zaidi, watawabana zaidi kina Mpanzu, kina Ahua watabanwa zaidi. Kwa hiyo tunategemea kuona mafullback na viungo leo wakifanya kazi ambayo inatakiwa kufanya na wale mawinga wa Simba. Leo Masri watakuja defensive zaidi, watalala, watajidondosha zaidi. Kwa hiyo wachezaji ambao watapata nafasi zaidi ni wale ambao wanatokea nyuma kuja mbele. Kwa hiyo all in all nimtakie mtani mchezo mwema.
Tukutane saa 10 kamili Benjamin Mkapa.
Kibu mkandaji mara nyingi anawanyosha leo, mzungumzie kidogo.
Of course ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana energy ya kutosha, energy yake atakayoanza nayo ndio hiyo hiyo atakayomaliza nayo. Kibu ni mchezaji mzuri, japo kuna sehemu moja anatakiwa kuboresha ni sehemu ya finishing. Mpanzu pia mchezaji mzuri, sehemu ya finishing anatakiwa kuboresha. Ahua pia ni mchezaji mzuri, anatakiwa aongeze energy. Mechi ya leo Simba inabidi wakimbie zaidi kuliko Al Masry. Simba inabidi wapambane zaidi kuliko Al Masry na wajiandae kisaikolojia kwa sababu Al Masry atakuja, lazima atalala, atapoteza muda, no problem. Mimi sina shaka na Simba huenda akafuzu leo.
Mshauri Fadlu, Dese Mukwala ama Cristiano Ronaldo Ateba?
Of course mwalimu yeye ndo anajua zaidi, lakini kwangu mimi kama mdau wa mpira ningetarajia kumuona Mkwala akianza kwa sababu Ateba ameshapewa nafasi kadha wa kadha na ameshindwa kuprove. Ateba yuko vizuri tactical, lakini kwenye finishing naona hayuko vizuri. Mechi ya leo haihitaji ufundi mwingi, haihitaji possession kubwa, haihitaji udambu udambu. Mechi ya leo inahitaji goli tu. Either goli liwe la kutokea nje ya boksi, ndani ya boksi, la kujigonga, ili mradi liwe goli. Kwa hiyo mechi ya leo namuona Mkwala akienda akihitajika zaidi, japo Fadlu pia na yeye atakuwa na mipango yake mingine.
Simba wajipange kiasi gani? Kwa sababu Waarabu wana tabia ya kulalalala chini, kupoteza muda, wanapenda kukera sana ili kukutoa mchezoni.
Asili ya soka la Kiarabu ni ulinzi, defensive wise wenzetu wanakuwa trained kuzuia na ndio maana wanakuwa na misingi mikubwa sana ya kuzuia. Mwarabu akiamua kupata sare inakuwa ni ngumu sana kwa timu pinzani kutoboa. Kwa hiyo sisi tunasema mnyama ajipange kisaikolojia, asipoteze concentration kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Akilose concentration, Mwarabu akapata goli moja, itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Simba kupata magoli manne.
Ongea ukweli sasa, wewe kama mwananchi, goli tatu zinaingia kweli hapa, twende nusu finali?
Goli tatu zinaweza zikaingia, goli tatu zinapatikana ndani ya dakika ngapi?
Mbona cheka sasa?
Goli tatu zinaweza zikapatikana ndani ya sekunde kadhaa. Yaani kipindi cha kwanza chote kinaweza ikaenda bila bila, lakini ukashangaa dakika ya 70, dakika ya 75, dakika ya 86. Goli tatu zinaingia tu. Yaani ni sekunde kadhaa tu. Yaani ni kipande fulani cha muda. Ukipoteza concentration basi unaadhibiwa kwa sababu hii ni michuano ya kimataifa. Wachezaji wengi sana wanakuwa trained, sio kama ligi ya Bongo. Bongo hapa unaweza ukapata chance ukaikosa, ukapata nyingine ukaikosa. Mechi kama leo inaweza kupatikana nafasi chache sana ili kuweza kufanya finishing katika mechi.
Shukrani mwananchi.
Hapo hapo.